Ya Mbega anasema jambo la kishujaa nililowahi kufanya ni kumwacha boy aliyenipenda na kuolewa na niliyempenda.
Jamii hapa.
Ii. Aje, em rudia tena.
Afu kama vile Kihindi.
Embu rudia tena hiyo.
Yaani mimi hapa kuna mtu nampenda, alafu kuna mtu ananipenda yeye lakini mimi simpendi.
Kwa hiyo kamwacha aliyekupenda ukaenda kumfuata anayekupenda.
Sasa yule anayenipenda yule nimemwaga,
Ukamwacha.
Ushujaa.
nimemfuata ninayempenda mimi ambaye hanipendi.
Aha. Na unayempenda wewe akupendi, ndo aga iko hivyo.
Umeona habari hizi?
Ila ni ushujaa hiyo.
Yaani mapenzi ni kizunguzungu. Yaani
Sana.
Kizunguzungu nyie.
mapenzi ni sawa sana kurusha jiwe gizani.
Gizani.
Umpate mpenzi wa maana au mume au utoke na shetani. Anaitwa Kungwi wa Kimakonde. Jambo la kishujaa ambalo nilishawahi kulifanya kwa ajili ya mapenzi, si mimi tu, ni kwa wanaume wote, ni kukubali kubeba mimba ya wanaume wenzetu na kukubali kujifungua kwa uchungu. Hakika huu ni ushujaa mkubwa wa mapenzi.
Sijaelewa.
Kungwi.
Kakubali kubeba mimba, yani mwanamke wake kapewa mimba na mwanamume mwingine, lakini mimba yangu naibeba mpaka mtoto anazaliwa, analea, yani I don't care hata kama
Anaitwa nani wewe umesema?
Ushujaa, ushujaa.
muhusika wa ile mimba anajulikana.
Ni ushujaa.
Haya mambo yapo maeneo
Jina limenishtua
Yapo sana.
mbalimbali, tena mimi mwenyewe nimeshuhudia maeneo mbalimbali yanatokea, na kwa hivyo mtu unaona kabisa yule mtoto yule kabambikiwa soa kwake, mwenye mtoto wake yule ni fulani, na ukiangalia mtoto copyright kabisa na yule mtu ambaye watu yule,
kidogo.
Yaani mule mule.
lakini sasa yule mwenye mhusika wa mwanamke wake, yani ni habari hapati, afanyeje sasa?
Sasa si ndo analinda ndoa yake?
Wanasemaga kitanda hakizai haramu. Utakuta mimi wengine hata hawajaoana, girlfriend tu na boyfriend pengine wanaishi, lakini mwisho wa siku ndo tayari mwanamke wako ndo kisha mimba, wewe ndo unaishi naye.
Kitanda kizae alama.
Kwa hiyo mimba itakuwa ile ya kwako tu, hata kama
Ya kwako ndio.
Itailea tu mpaka azali.
alichepuka.
Afu haya
Kwani kila mtu
Jamani.
mambo yapo kabisa.
unajua wengine sio baba zao wale. Baba wamelea tu watoto.
Anaitwa Abia Neema, anasema kupigania pale mme wangu alipobambikiwa mtoto si wake, akadanganywa mtoto ana miezi 9, kumbe ana miaka 2. Yaani alipigana kwamba mume wake alikuwa anabambikiwa mtoto. Mwisho wa siku akapambana akasema huyo mtoto sio mume wangu. Yaani haiwezekani, sio mtoto wa mume wangu.
Kwa sababu alikuwa ana miezi mingapi?
Mtoto alikuwa na miezi 9, lakini kumbe alikuwa na miaka 2, akaongopa mtoto ana miezi 9.
Kwa hiyo akapambana.
Akapambana, yani kwa mwanamke mwingine sangekasirika, umezaa nje nini na nini, naondoka.
Angekasema mumeza nje ya ndoa. Huyo shujaa.
Lakini yeye akasema hapa mimi hapa siondoki na huyo mtoto sio
Changu changu na mtoto
Na mtoto sio wa kwako.
wa mume wangu.
hatumtaki. Wewe.
Umeelewa eh? Shujaa.
Shujaa.
Anaitwa African Dada, anasema kuanzisha mahusiano na mtu ambaye ana maisha ya chini lakini bado nikamvumilia.
Hey, nacheka kwa sababu sina.
Shujaa.
Nimekosa. Smart Idi anasema jambo la kishujaa ambalo nimewahi kufanya kwa ajili ya mapenzi ni kuacha kumvumilia mtu anayechepuka na kumuombea aache hiyo tabia.
Yaani amemvumilia anayechepuka na bado akana piga goti aache.
Maombi kwa Mungu, Mungu naomba
Kwa kweli.
Dada unahitaji tuzo.
unisaidie huyu mpenzi wangu, naomba umuondoe katika hili janga la kuchepuka kwa sababu bado nampenda na namhitaji katika maisha yangu. Baba Yehova.
Na bado akaendelea kuwa naye.
Shujaa, shujaa, shujaa.
Ushujaa unaitwa hali ya juu. Huyu anasema kumkata vibao mpenzi wangu katikati ya mechi.
Shujaa mkubwa. Wow.
Mechi yani mpirani walikuwa
Yaani kisa
Usikute
wanashangilia mpira.
nini?
mwanamke alimgeuka akaanza kushangilia timu nyingine.
Timu nyingine.
Yanga, alafu kumbe mtu kwa simu.
Unaleta ujinga, mimi nimefungwa hapo unanishangilia.
Usimtania akata.
Kula kibao kwanza. Aisee, wa ushujaa.
Uwanja wa Taifa mama.
Mambo ya kishujaa.
Ila aibu lakini.
Wewe aibu shoga yangu, pigwa kofi mbele za watu. Inauma wewe.
Kisa.
Unanipiga na ndo tunaachana baada ya mechi kuisha.
Dada.
Tonito kesi, jambo nililofanya la kishujaa nimefanya kwa mpenzi wangu. Nilimwambia aweke oda ya keki ya mahafali na nikamtosa kulipa kwa kuwa alikuwa ananitafuta akiwa na majanga tu.
Hey! Shujaa halisi.
Safi, safi. Kweli kweli hilo la kishujaa.
Unaenda kula na mtu shoga yangu, anakwambia anakuja arudi, ndio yaliyomkuta huyo dada.
Yaani huyu yani kwamba ukiwa katika maisha tu ya kawaida tutafutane.
Arudi.
Lakini ukiwa na
Lakini ukiwa na shida
Ukiwa na shida
shida ndio unajua.
zako
unanipigia simu, baby, maana kuna pale rudi, haya baby, nikishakukabidhi tu safari na muziki.
Tena ukiwa na shida na sauti inabadilika.
dade.
Sasa leo utalipa mwenyewe hiyo keki.
Unasubiria tukio lingine.
Hatari. Basi anaitwa Siki na Max anasema nilimfumania rafiki yangu na boyfriend wangu, nilimpa kipigo kitakatifu na polisi nilipelekwa na mama wa huyo rafiki yangu akawa anamtetea mwanaye.
Ado.
Anamtetea mwanae. Ah.
Nilimfumania rafiki yangu na boyfriend wangu, nilimpa kipigo kitakatifu na polisi nikapelekwa na mama wa huyo rafiki yangu akawa anamtetea mtoto wake. Wanasemaga damu nzito kuliko maji.
Kuliko maji kweli, hata kama ni wewe lazima mtetee mtoto wako.
Kwa hiyo anamtetea, nataka ndio hivyo.
Unajua ushujaa hapo umetokea wapi? Kitendo cha kwamba alipigwa na akakubali kwenda polisi. Yaani nakufumua na polisi naenda.
Naenda.
Ndio.
Tena anajipeka mwenyewe, nimekuja nimepiga mtu.
Anaitwa Geoffrey Lemula, mpaka nimeomba simu ya watu ni comment.
Jamani.
Ehe.
Naomba niusome ukurasa.
Kwanza hilo tu ni tendo la kishujaa.
Sana.
Yaani tendo la kishujaa
Anasema mimi Lisa wa Arusha kajitaja akasema, yani mimi Lisa wa Arusha nimewahi kuwa na mwanaume wa da, kweli alinisaidia mno na namshukuru tena, anajulikana ni mfanyakazi wa media fulani sitaji
Hongera
Media huko huko.
kampuni.
Media.
Jamani, nikagundua anapenda vibinti, akatembea na video vixen, basi nikajua we acha tu damu nne, yani da.
Naona hapa nichungulie media gani?
Ah. Jamani.
Jamani, lakini
Nye mashushushu.
Takuonyesha baadaye, takuonyesha baadaye.
Okay, mimi
ushujaa.
Sasa ni nani bosi alikuwa
nitaangalia baadaye.
Tulia shoga yangu, endelea.
DJ au mtangazaji?
Nyamaza sijui kwa nini.
Naona wewe atakuwa alikuwa DJ.
Mtangazaji eti wewe nani wewe wa hiyo media hapo, hiyo media hapo wewe.
Wa hiyo hiyo. Vipi ndugu yangu, ilikuwaje ukatembea video vixen moto tuaibisha?
Mtangazaji au ni wewe ni bosi au ni nani?
Basi.
Ha?
Hiyo atakwambia baadaye.
Director nitakutajia baadaye.
Lisa tupate DM. Mwambie Lisa tupate DM.
Najua unautaka ubuyu, unaona mdomo unacheza kama na yani Boki kama namuona hapa Boki.
Boki anakujua.
Yaani Boki yani kama nakuona yani. Yaani unatamani ni
Itabidi East Africa waandae tuzo za ushujaa. Watu
haki ya Mungu.
Kwa kweli.
wanahitaji tuzo.
Yaani sasa naendelea na comment nyingine hapa. Anasema alikopa mkopo alafu akashindwa, amerudia tena huyu wa gari. Kumpenda asiyenipenda. Anaitwa Asia Kamaroti, anasema yeye alimpenda mtu ambaye asimpenda. Nikaona hapa umemcheki hapo Najma, ulimnani pale
Jamani.
Nilicheka maana alinifurahisha na tumetoka huko sisi.
ulimjibu pale. Anasema hii pia amerudia tena kupigania mtoto kwamba mwanaume wangu amebambikiwa. Liombe, mimi nilikuwa na anaitwa Liombe, anasema mimi nilikuwa najua kabisa hapa sipendwi kwake na bebi, na kwa kwenda hanipi hata mia, yani kila akienda hampi hela.
Oh.
Sasa simu hanipigii hadi akitamani basi na hanipigii sasa tena. Alafu akawa ananiambia nakuoa soon, nakuoa soon, na mimi kwa macho naona hakuna ndoa hapa, lakini nilikomaa najipa moyo tu, nasali, naona kwenye simu yake makopakopa mengi ya kutosha, lakini najipa moyo. Tulipanga kukutana Mwenge, akanitelekeza Mwenge stendi pale mama mpaka saa 5 usiku, lakini bado nilikomaa tu, nikajua, nikaja kustuka kumekucha, huo ndo ushujaa wangu. Yaani alikuwa na mpenzi wake.
Kwa kweli ni ushujaa.
Kuna nimeedit hapa eh?
Ngoja nikusaidie mwanne.
Kama mmenigundua kuna vitu nimeedit hapa.
Nimeelewa.
Nimeona, nimeelewa hata mimi.
Kuna huyu anaitwa Jimmy Kawan anasema nilikubali kuachana na mwanaume aliyenivisha pete na kunitolea mahari.
Nimeedit yani?
Alikubali kuachana naye.
Kwa sababu zipi?
Hey, jamani huyu ndio sijui katudanganya.
Sasa huyo aliacha Mwenge saa 5 usiku.
Eti I_Cliff Base anasema mapenzi alimfanya aende Somalia ili nife.
Shujaa.
Nilienda Somalia ili nife kwa mabomu. Ionekane nilifanya tu tu.
Ah, huyo muongo. Huyo muongo kaamua kutudanganya.
Sasa huyu Liombe huyu.
Jamani, jamani hizi comment mnatutumia za kweli.
Kaamua kutudanganya. Sio kweli.
Huyu hapa anaitwa Hidaya Bakari, anasema mimi sina jambo la kishujaa, maana ushujaa una meno. Mimi sitaki ushujaa kwenye mapenzi. Maana unauma.
Hilo nalo neno kwa kweli.
Una meno unauma. Ushujaa unauma.
Ushujaa unakufa pole pole, ushujaa.
Kwa mwisho wa siku sasa mtihani. Basi sawa, mimi naomba tusome mention hapa ya Soft Plus. Alafu tuende mapumziko mafupi, lakini asante kwa wote ambao mmetuma jana comment zenu kupitia topic yetu hii ya jambo gani umefanya la kishujaa kwa ajili ya mapenzi.
Matajiri wetu hawa. Yaani imetisha sana.
Naona comment zilikuwa za kumwaga. Asanteni sana. Naendelea kutazama dada na kucomment katika topic zetu zote na tunakuja kuzimuvuzisha hapa hapa. Hii ni Soft Plus ambayo nimeikamata hapa, ni taulo ya kike ambayo sisi huwa tunaitumia na wewe tunakushauri uendelee kuitumia hii kwa sababu tayari ina layer 8 za ulinzi kwa ajili ya kukuepusha wewe na bakteria tofauti kama vile kuepukana na magonjwa ya fangasi, harara harara, miwasho na nini. Lakini pia imetengenezwa kwa pamba bora kabisa ambayo itakufanya wewe ukuweke mkavu wakati wote, kwa kuwa hutobaki na unyevunyevu katika kipindi chako kile cha hedhi. Hivyo basi pia kuna panty liner humu kama zawadi mbili, wakati pedi nyingine ama taulo za kike nyingine ukinunua hauwezi kukuta panty liner. Nani anakupenda hivyo mpaka uweke panty liner?
Eti.
Panty liner utanunua peke yake kwa gharama zake nyingine, lakini kwa Soft Plus panty liner tumekuwa kwa humu ndani kwa ajili kama zawadi tu, ofa. Unataka nini ndugu yangu? Donda ule? Hapana, tumia Soft Plus, ndo habari ya mjini. Watoto wa mjini wote, wadada wote Afrika Mashariki pia tumieni hii Soft Plus kwa ajili ya kujikinga katika kipindi chako cha hedhi. Tumia nambari za simu zifuatazo kwa ajili kama unahitaji kuwa wakala, kama bado hujawa wakala, lakini pia kama unahitaji kwenda kupata maelekezo zaidi ofisini kwao pale katika ghorofa la ushirika floor ya 8, tumia nambari hii 0 652 0625 500 700 au 0743 200 500. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutaingia katika soga yetu ya pili. Usibanduke, hii ni Dadaz EATV.